Na tunajua tunaenda kutimiza kusudi. Naomba tufungue pamoja Zaburi ya 7, tutasoma kwa kupokezana asubuhi ya leo. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye, asije akaiparua nafsi yangu kama simba, akiivunjavunja pasipokuwa na wakuponya. Bwana Mungu wangu, ikiwa nimetenda haya, ikiwa mna uovu mkononi mwangu, ikiwa nimelipa mabaya yeye aliyekaa kwangu salama, hasha, nimemponya yeye aliyekuwa mtesi wangu bila sababu. Basi adui na anifuatie na kunikamata nafsi yangu, na ukanamo ukanyage uzima wangu na kuulaza utukufu wangu mavumbini. Bwana, uondoke kwa hasira yako, ujiinue juu ya jeuri ya watesi wangu, uamke kwa ajili yangu. Umeamuru hukumu, kusanyiko la mataifa na likuzunguke, na adui yake ukete utawale. Bwana ataamua mataifa, Bwana anihukumu mimi kwa kadri ya haki yake, sawasawa na unyofu nilionao. Ubaya wao wasio haki na ukome, lakini umthibitishe mwenye haki, kwa maana mjaribu mioyo na viuno ndiye Bwana aliye mwenye haki. Ngao yangu ina Bwana awaokoaye wanyofu wa moyo. Mungu ni mwamuzi mwenye haki, naam, Mungu aghadhibikaye kila siku. Mtu asiporejea ataunoa upanga wake, ameupinda uta wake na kuweka tayari, naye amemtengenezea silaha za kufisha, akifanya mishale yake kuwa ya moto. Tazama, huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo, amechimba shimo, amelichimba chini sana, akatumbukia katika handaki aliyoifanya. Madhara yake yatamrejea kichwani pake, na dhuluma yake itamshukia utosini. Nitamshukuru Bwana kwa kadri ya haki yake, nitaliimba jina la Bwana aliye juu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mambo makubwa manne. La kwanza, unapoenda mikono mbele za Bwana, kisha mikono yako ni misafi. Usije ukaenda kuomba Mungu neema wakati mikono yako michafu. Mikono michafu ni dhambi. Kuhakikisha umetubu. Unapoingia nyumbani mwa Bwana asubuhi, katika kitu cha kwanza unapoingia malangoni, kwanza unamshukuru, lakini muda sio mrefu tubu, omba rehema ili maombi yako yasizuiwe. Anasema mwenye haki ajapopata nafasi atubu. Mungu anataka utubu, ukubali kwamba hii nimekosea, alafu akupe neema ili maombi unawafanya asubuhi kumekucha yasipotee bure. Na shetani anatamani maombi yako yapotee bure. Jambo la pili, mpendwa katika Bwana, unataka utaki, kuna watu wamekuchimbia shimo, kuna watu wamekutegea mitego. Hakuna mtu anayekupenda, lazima ujue hilo, kwa sababu vita vya mwanadamu sio hao watu, ila kuna nguvu ya giza ambayo inachukia kile ambacho unacho katika kwa. Hawapambani na wewe, wanapambana na Mungu aliyoko ndani yako. Na ndio maana unakuta Wakristo wengi vita vinakwenda wakui, wanabaki pale pale kiroho. Unakuta wanapambana vitu vingi, hata dhambi ndogo ndogo bado zinawakamata, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wana vita. Kwa usiogope vita. Biblia inasema utakapoanza kuomba katika maombi yako, unapoona kuna vita kubwa, mwambie Baba, aliyechimba shimo la vita yangu hii, naomba atumbukie yeye katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ule mshale ambao umeutuma kwangu, naomba urudi kwao katika jina la Yesu, na ndipo ushindi wako unapopatikana. Jambo la mwisho, Mungu ni mwenye rehema. Kuna vitu viwili, kuna kitu kinaitwa neema. Neema ni wokovu ambao Yesu Kristo ametupatia. Tuna uwezo kwa sababu ya neema kwa kusogea mbele za kiti cha enzi cha Mungu ambacho watu wa zamani walikuwa hawawezi katika Agano la Kale. Lakini cha pili, Mungu ni mwenye rehema. Mungu husamehe uovu, Mungu husamehe dhambi. Na kwa sababu hiyo usikae na dhambi ukabeba mzigo, amua kuachia, mwachie akae nazo. Mwambie Baba ni rehemu katika jina la Yesu. Haleluya. Kutokana na uelewa huo, na leo tumekuja nyumbani mwake, nenda kamshukuru Mungu kwa ajili ya usiku wa jana. Mshukuru Mungu kwa ajili ya yote aliyotenda, lakini pia mshukuru Mungu kwa ajili ya upendo na uzima, neema na neema. Muombe Mungu rehema pia, kama unaona kuna kitu kiko ndani yako Haijakaa sawa, mwambie Baba nisamehe, Baba nitakase. Na mwisho kabisa ibada hii katika mikono ya Bwana. Tuinue sauti zetu mbele za Bwana. Riga bakazende rebosha bakariende rebos. Ekariende rabosha bakariende robosekerebo. Ragomazia rabosha bakariende robosakara. Katika jina la Yesu Baba, tunakutukuza na kukuabudu wewe asubuhi nyingine ya leo ambao umetupa kibali kuwemo nyumbani mwako kwa heshima na ukuu mkuu. Asante kwa ajili ya jeshi kubwa la malaika ambalo limekuwa pamoja nasi Bwana, limetulinda, limetupa neema ya kuwepo mahali hapa. Tunakuabudu, tunakutukuza wewe uliye hai, tunakuhimidi wewe uliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, na rehema zako nyingi juu ya watu wako. Asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya baraka. Asante, umetupa uzima, umetupa afya na uhai Bwana. Umewapiga maadui zetu, umeangamiza vile ambavyo vilikuwa ni vita vilivyoinuka kinyume chetu, na hata umetupa kibali cha kuiona siku ya asubuhi ya leo. Baba, pokea sifa, pokea shukrani, pokea utukufu. Tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya mioyo na nafsi zetu. Pale ambapo Bwana kuna ukengeufu, tunaomba msamaha na utakaso. Takasa kanisa lako, uliponye Bwana, ili tukawe mtu mmoja kwa ajili ya maombi, tukawe mtu mmoja kwa ajili ya kutafuta uso wako, tukawe mtu mmoja kwa ajili ya kuomba baraka, tukawe mtu mmoja kwa ajili ya kuomba neema katika jina la Yesu. Baba, bariki kusanyiko, bariki kundi lako, ukatupe neema ya ushindi katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, tamaraki ibada hii katika jina la Yesu. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Inua mikono yako mwabudu Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili, oh, unastahili Yesu, Bwana wa mabwana, unastahili Baba, nani kama wewe, unastahili, Baba, Alfa na Omega, wastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili we. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Somo litakalotuongoza asubuhi ya leo linaitwa kuomba uongozi wa Mungu. Kuomba uongozi wa Mungu. Mpendwa katika Bwana, naomba niwe wazi kwako. Kama Bwana asipoulinda mji, waulindao wafanya kazi bure. Kama Bwana asipoukomboa mji, waukomboa wafanya kazi bure. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Leo ninatamani katika maisha unaoishi, sijajua umefika stage gani, lakini tumia muda wa asubuhi ya leo kuomba uongozi wa Mungu. Uongozi wa Mungu ni kutambua. Ngoja nikwambie kitu. Nilikuwa asubuhi nanyosha na kukawa na umeme chini. Kwa nikawa nimechomoa simu kwenye umeme, lakini umeme bado umewashwa. Umeme upo, ila unahitaji kuinua ule waya na kuchomeka kwenye kitu ambacho unataka kiwashe. Mungu yupo, anakuhitaji umuombe. Sio kwamba Mungu hayupo. Yaani lazima ujue kwamba Mungu yupo na wewe kila wakati. Lakini Mungu alichokupa njia pekee ya kuwasiliana naye, njia ambayo ni rahisi ni kuomba.
Kwa hiyo ninatamani usiwe mtu mjinga ambaye amefika na simu ambayo imeisha chaji, alafu anamwambia Mungu, naomba chaja, naomba nisaidie. Huku ana chaja, anatakiwa awashe switch ukutani. Huu umeme tukiwa humu ndani tunaanza kukemea giza, giza toka, Baba saidia kusiwe na giza, kumbe tunaanza switch ya taa. Kuna mambo unafanya magumu wakati ni mepesi. Mungu anasubiri uwashe taa. Taa yako wewe ni maombi. Anatamani asikie sauti yako ikimwambia, Baba, kwenye maisha haya, kwenye safari hii, kwenye jambo hili nahitaji uongozi wako. Hicho tu. Sasa watu wengi wanajibaraguza kwa baadaye ya kwenda kuwasha switch ya taa, anazunguka kule nyuma, mara yuko kule, mara yuko kule, wanasema mtu ambaye hatulii. Lakini unatakiwa uwashe tu switch. Kwa Mungu akupe neema ya kujua switch upate ulinzi wake na uongozi wake. Vinginevyo utakuwa unabangaiza bangaiza tu. Maisha sio ya kubangaiza. Muda tulionao sio mrefu sana. Muda sio mrefu na shaka umemaliza safari. Kama Mungu alifanya Kristo Yesu achelewe kurudi. Kwa hiyo lazima ujipange. Hebu usipoteze dakika hata moja. Hakikisha kila mara umemuuliza Mungu kwa ajili ya uongozi wake. Kila hatua unayochukua, mwambie Baba, hili jambo nahitaji msaada wako. Mambo yamekwama. Ninaona ukuta mbele yangu. Ninatokaje hapa? Usiogope. Ngoja nikwambie, we kazi yako ni kuomba, kujibu sio kazi yako. Kumpangia Mungu anakujibuje? Ngoja nikwambie kitu. Mungu huwezi kumlazimisha kupitisha kwenye mlango ule kule au mlango wa huku nyuma. Mimi nataka majibu yawe huku. Hiyo sio kazi yako. We kazi yako ni kupeleka haja kwa Mungu, alafu jinsi atakavyojibu. Anaweza kumtuma hata kichaka kujibu. Nakumbuka mtoto mmoja alikuwa anaenda shule, mbwa akataka kumvamia. Kichaa ambaye anaokota makopo. Mama yake alikuwa nyumbani anaomba. Akachukua fimbo, akawapiga wale mbwa. Mbwa akaanza kumvamia kichaa, akawapiga, wakamua kichaa badala ya mtoto. Njia ambazo Mungu anajibu maombi sio za kwako. Mungu anaweza kumtumia hata adui yako kuja kujibu maombi yako. Ndio maana usitengeneze maadui ya kimwili, ila tengeneza maadui ya kiroho, kwa sababu wao lazima upambane nao ili wapambane na Mungu wako. Lakini usimchukue mtu mwanadamu yeyote. Huwezi kujua unatembea naye barabarani leo, unamwona kama mchawi, huyo huyo Mungu anaweza kumtumia, kwa sababu sio yeye, ila nguvu ya uchawi ndani yake ndio unapambana nayo. Kwa adui, kama unataka kuwa na uadui na mtu, sio adui wa kimwili, iwe ni adui wa kiroho, kwa sababu Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote kukupa hatima yako. Mungu anabaki Mungu, anatawala dunia, mbingu na nchi. Hata shetani aliumbwa na Mungu, usije ukadanganyika. Hakuna kitu ambacho Mungu hakukiumba. Kwa Mungu ndiye muumbaji wa vyote, anabaki kuwa Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 29:29 anasema mambo tunayojua tunamshukuru Mungu, lakini tusiyojua ni siri za Mungu. Kuna vitu vinaitwa siri za Mungu, mengine hatuwezi kuyajua sana. Uadui wa baba yako na mama yako hauwezi kufanya wewe ukatengeneza uadui na mama yako au baba yako. Mungu anabaki kuwa Mungu, ametuumba, wala hakuna maswali. Sasa shetani alifanyeje? Hayatuhusu. Sio tunatakiwa kumshinda tu na kuishi maisha ambayo yatatusaidia tufike kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naomba nikwambie kwamba ni muhimu sana kupata uongozi wa Mungu katika mambo ambayo ni ya msingi. Na kwa neema ya Mungu jana nimeenda sehemu moja ambapo kuna sehemu ya mlima wa maombi. Tamani nikusisitize uende siku moja. Haleluya. Watu wanamtafuta Mungu. Nimekuta watu 100. Ni huku Zuzu, sehemu ya bustani. Watu 100 wamekaa siku tatu wanafunga, wanamlilia Mungu. Ni polini. Lakini kuna vitanda, kuna magodoro, kuna mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kwa hiyo nikamshukuru Mungu kupata neema ya kuona mahali kama pale. Na ninatamani kama una mzigo, nenda pale kakae hata siku mbili tatu. Ukitoka kule sio wewe tena. Una moto ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo naomba utambue kwamba katika maisha tulionayo unahitaji Mungu aandae moyo wako kwa ajili ya mambo makubwa. Musa alikuwa katika nyumba ya Farao, akasomeshwa elimu yote ya uhandisi, lakini bado Mungu akampeleka porini ajifunze unyenyekevu. Daraja kubwa la watakatifu ni unyenyekevu. Kama una roho ya kiburi, huwezi kwenda mbali na Mungu. Natamani upate uongozi wa Mungu. Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini huwaongoza wanyenyekevu wa moyo. Kwa lazima ujue, ili kupata uongozi wa Mungu ni lazima uweze kupata Neema ya kuwa na unyenyekevu ndani yako. Kitabu cha Zaburi sura ya 5 mstari wa 8 kinatuambia kwamba ni muhimu sana kumwambia Baba, ninaomba nipate uongozi wako. Inasema, Bwana uniongoze kwa haki yako, kwa sababu ya hao wanaoniotea. Kumbe kuna watu wanakuotea. Kuna watu wanatamani wakuone ukianguka. Kuna watu wanatamani wakuone ukiaibika. Wanatamani wakuone barabarani ukianza kuomba chakula. Anasema, Mungu naomba nisaidie, niongoze kwa haki yako, uisawazishe njia yako mbele za uso wangu. Unahitaji upate msaada wa Mungu kwa ajili ya kuomba. Lakini pia kitabu cha Zaburi sura ya 25 mstari wa 14 anatuambia kwamba kwa nini tunaomba uongozi wa Mungu. 25:14 anasema, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Kuna siri nyingi za maisha. Maisha haya bila kujua itakusumbua. Nilikuwa na mawazo muda mrefu kuhusu kuwa na sehemu ya kijiji cha maombi, lakini Mungu akamleta mtu akaniambia, mchungaji, nataka uwe baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ametoa sehemu ambayo ni kubwa tu ya maombi. Nataka kukwambia kuna siri. Nikiangalia gharama ambazo ameingia yule jamaa, ninaogopa. Nikiangalia jinsi ambavyo ule msitu ulivyochongwa, ninaogopa. Lakini Mungu ametupa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama huduma katika eneo la Zuzu, tuna sehemu ambayo tunasema kwamba Ijumaa hii tunaondoka mpaka Jumamosi jioni au Jumapili asubuhi tunaenda kumtafuta Bwana. Haleluya. Na ndio moto wa watakatifu. Anasema kitabu cha Daniel 2:22 kwamba Mungu hudhihirisha siri kwa watakatifu wake. Unaweza kujua mambo yaliyojificha katika giza, na anasema mwanga ndio unaishi kwake. Kwa hiyo maisha yamejaa giza, unahitaji mtu akuingishe tochi ili uweze kuona. Kama tulikuwa hapa tuna giza leo, hamna mtu mnaliona. Kwa hiyo taa ni Mungu. Mungu anakupa taa ya kuweza kuona. Vingine unaingia kwenye shimo, unatumbukia kwenye matatizo. Na mwisho kitabu cha Waefeso 1 sura ya 17. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 anatuambia pia kuhusu kuweza kumjua Mungu na kumuomba, kwa sababu atakupa mafunuo yaliyojificha. Kuna vitu katika maisha huwezi kujua kwa nini unapambana hivyo. Ngoja nikwambie kitu. Kila mtu hapa ana mbegu ya kufanikiwa. Ndio maana kuna mtu anaweza kukuta sokoni. Nilikuwa nasimuliwa jana hadithi ya mzee mmoja anatuuziauzia vitu fulani vya ujenzi. Alipoanza maisha, alipokuwa anapita na maziwa, alikuwa anauza maziwa kwenye vikombe, lita nusu, lita nusu lita na robo lita kwa miaka 3. Mungu akampa mlango. Baadaye akaanza kuuza mchanga, anatafuta malori, anakuwa dalali. Baadaye akaanza kuuza viwanja, akawa dalali. Baadaye Mungu akamfungulia duka. Baadaye leo ana mabilioni. Sio mwenzako. Ninataka kuongea nini? Mungu anatakiwa kuongeshe katika kitu kimoja, alafu akupa macho ya kuona, ukawa na utulivu. Kuna wakati wa kupita, kuna wakati utaweza kutulia, lakini ukitaka kujua kama kuna tatizo kubwa, ngoja nikwambie kitu. Unajua mpira wa maji ambao unamwagilia, Bwana Yesu asifiwe. Mpira wa maji, ili uweze kufikisha maji kule mwisho, lazima kusiwe na kimetoboka sehemu yoyote. Maisha lazima uwe na kitu fulani ambacho unamuomba Mungu akusaidie usimame nacho. Vinginevyo ukiutoboa mpira wa maji hapo, ukitoboa hapa, kule mwisho hakutakuwa na pressure, hakutakuwa na maji, yatatoka kidogo sana. Sasa kwenye maisha pia unatakiwa ujibane kwenye kituo fulani, jambo fulani usimame nalo vizuri, ulitulie kwenye hilo tu. Kuna kushoto na kulia, kuna kuita, kuna kutoku, kuna biashara hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna huwezi kufanya kila kitu. Lazima umwambie Mungu, niende wapi sasa? Niende kushoto, niende mbele? Simama na kumtegemea Mungu. Mungu atakufanikisha. Mbegu ya mti kama ukiipanda kwenye udongo, alafu inaenda kuruka hapa, inaenda kwenda kuota pale, inaenda kuota pale, wewe tunaona sisi kuna mbolea kule, sisi kuna zizi la ng'ombe. Yesu asifiwe. Itakanyagwa. Lakini mbegu ya mti inatulia, inamtegemea Bwana, baadaye inatoka kwenye udongo taratibu. Safari ndefu, safari ya shida, matawi yanaanza kutoka mawili matatu, baada ya muda si mrefu inakuwa ni mti mikubwa imejaa mandege, watu wanapasua mpaka kuni.
Ndiyo maisha yako. Wewe ni mbegu, unahitaji nuru ya Bwana ili kuongoze katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Nakuinulia juu, muumbaji na ukusifu, takatifu wa kuhimidi, Mfalme umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa Baba, ye Mungu wangu, oh Yesu Kristo, uinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu wa kuhimidi, Mfalme umeinuliwa, nani kama wewe? Oh Baba yetu, Mungu wa mbinguni, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu wa kuhimidi, Mfalme umeinuliwa juu. Sema: Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya mafunuo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ili kuweza kunipeleka kule ambako umekusudiwa. Baba, umesema umeniandalia hazina zilizofichika, hazina za siri. Ninakushukuru kwa maana una makusudi mema na maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo ile nguvu ya utakaso ya damu ya Yesu ikatembee katika maisha yangu na kuniondolea kila aina ya uchafu, kila aina ya uovu katika jina la Yesu. Ninajifunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Bwana, moto wako ukapate kuunguza kila uwekezaji wa shetani ndani yangu katika jina la Yesu. Ungua kwa moto, ungua kwa moto, ungua kwa moto katika jina la Yesu. Baba, ninaomba moto wa Roho Mtakatifu ukapate kuniatamia katika jina la Yesu. Kila aina ya mawazo, kila aina ya tabia, kila aina ya msimamo ambao sio wa kimungu, out, toka kwa jina la Yesu. Ninakataa leo aina yoyote ya muhuri, aina yoyote ya alama ya shetani ambayo imewekwa na vizazi vilivyopita juu ya maisha yangu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninajitoa katika kila upako wa uovu ambao umetokea kwenye maisha yangu, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, sehemu yoyote ambao maisha yangu ya kiroho yanavuja kwa sababu ya tabia, kwa sababu ya dhambi, e Bwana, ninaomba asubuhi ya leo ukapate kufunga huo mlango, ukapate kufunga uzuishaji huo katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninagusa kwa ulimwengu wa roho, ninagusa kwa ulimwengu wa roho kila kiungo katika mwili wangu. Baba, ninaomba moto, moto kutoka kichwani kwangu, kwenye kifua, kwenye tumbo, moto mpaka kwenye miguu katika jina la Yesu. Moto, moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, roho yoyote ya kibinadamu inayopambana na roho yangu, kufa leo, niachilie katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya mkia. Mimi sio mkia, mimi ni wa mbele. Ninakataa kuwa chini, ninaomba kuwa juu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba alama yoyote ambayo shetani ameiweka katika eneo lolote la mwili wangu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, Katika jina la Yesu. Baba, nainua mikono yangu, nimechoka kuzunguka mlima huu, naomba unisaidie, ongoza hatua zangu, nikaende kwenye baraka, nikaende kwenye utukufu. E Bwana, naomba unibariki kweli kweli, niondolee maumivu kwenye maisha yangu, naomba unibariki kweli kweli, niondolee maumivu Bwana, niondolee maumivu Bwana, katika jina la Yesu. Majira yamefika. E Bwana, nifungue macho yangu nipate kuona mwelekeo wa maisha yangu, niondolee mteso, niondolee umaskini, niondolee tabu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Ongea na Mungu wako kwa maombi yako binafsi asubuhi ya leo. Kile ambacho unataka Mungu akifanye maombi haya. Chukua muda, ombea pia kanisa kwa ajili ya nguvu, ombea pia taifa la Tanzania. Inua sauti yako nenda mbele za Bwana. Rabo seke robo shama karianda rabo saka. Rika bakarianda rabo shebe karianda robo sa. Mekorianda rabo shaba karianda rabo saka. Rika bakarianda rabo shebe karebo sakarianda rabo. Ragoma karianda rabo shebe karianda rabo saka. Riko bakarianda rabo shebe karianda rabo. Rebo saba karianda rabo shebe karianda rabo. Karianda robo sakarianda reba. Katika jina la Yesu. Rika bakarianda reba. Rika bakarianda robo shaba. Miujiza na maajabu juu ya huduma hii Bwana. Neema yako ikapate kuwa juu ya huduma hii. Neema yako ikapate kuwa juu ya huduma hii. Neema yako ikapate kutembea juu ya huduma hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako ikapate kutembea juu ya huduma hii Bwana. Neema yako ikapate kutembea juu ya huduma hii Bwana. Neema yako ikapate kutembea juu ya huduma hii Bwana. Neema yako ikapate kutembea juu ya huduma hii Bwana. Neema yako ikapate kutembea juu ya huduma hii Bwana, katika jina la Yesu. Matendo ya miujiza, matendo ya ajabu yakapate kutokea Bwana. Tunakataa roho ya kudumaa, tunakataa roho ya kubaki mahali pamoja, tunakataa roho ya kufeli, tunakataa roho ya kudumaa, tunakataa roho ya kubangaiza, tunakataa roho ya kushindwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bali Bwana, naomba neema, neema Bwana ya kuweza kusimama, neema ya kwenda mbele, neema ya kufanya mambo makubwa. Utukufu wako ukapate kwenda nasi Bwana. Mahali hapa pakawe na ushindi mkubwa, mahali hapa pakawe na baraka kubwa, mahali hapa pakawe na neema nyingi. Rakosekerebashino robo sabaka remaziondo robo shabakarianda robosa rekabakarianda robo sebekarianda robo rekobakarianda robo samakarianda robo rekobakarianda robo sebeka romo zakarianda robo shebeka rekobakarianda robo zakarianda robo rekomakarianda robo shebeka rekomakarianda robo sakarianda robo rekobakarianda robo sebekerebo robo sianda robo shabaka robo zakarianda robo shebekorianda robo, katika jina la Yesu ndipo tunainua kanisa hili Bwana, tunainua mikononi mwako Yesu Kristo Mungu, tunaitia juu ya nuru yako ikapate kuwa juu ya kanisa hili Bwana. Tunaomba kwa ajili ya washirika wote Baba, ukawajaza mafuta kwa ajili ya kusimama popote pale walipo, tunaomba uponyaji popote pale walipo, tunaomba uponyaji popote pale walipo, tunaomba uponyaji. Tunaomba neema Bwana, ukawatoe kwenye mateso na vifungo wale vijana Bwana, ukakutane nao kwa ajili ya neema, ukakutane nao kwa ajili ya ujasiri, ukakutane nao kwa ajili ya kutembea Bwana katika nuru yako, katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye, tunakabidhi kanisa hili mikononi mwako. Wewe ndio ukalikuze Bwana. Umesema utatupa mataifa kwa urithi wetu. Tunaomba neema Bwana, wale ambao wamekusudiwa kokote waliko walete Bwana. Tunaomba neema wale ambao wamekusudiwa kokote waliko walete Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ndipo tunaliweka taifa la Tanzania mikononi mwako. Yesu Kristo mwana wa Mungu, iongoze amani ya nchi. Tunaomba amani Bwana, epusha vita na damu. Tupe neema Bwana ya kuishi kwa amani, ili Yesu ahubiriwe na watu wapate kujua wewe, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme pamoja sala Baba yetu ya mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali tuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele.